Ameanza haraka haraka, free kick ile, kona.
Naweza kusema kutuliza fujo zile au ghasia kidogo.
Kona fupi ameanza Yanga. Kaamua kupiga chenga maridadi, anaingia ndani Stephane Aziz Ki anaitoa nje huku, bado Moloko gonga kisigino maridadi, acheza golikipa nayo kona kwenye nyavu. Yanga wakitangulia, Captain Big Brain Defender Dickson Job, beki wakati wa Yanga anawanyanyua wananchi, ikiwachukua dakika 17 tu kuweza kupata goli la kutangulia. KMC kwa mara nyingine tena wanaruhusu Yanga kuwatangulia. Furaha zinaanza kwa wananchi, mchezo wao wa kwanza tu wa ligi, kona fupi tu ile wameitendea haki wananchi.
Stephane Aziz Ki Magician kwenda kutengeneza nafasi, alimpunguza Rashid Chambo, lakini second ball ya kwanza na ya pili zote kwenye 18 ya KMC ya Jezi Ducapel na Dickson Job, ndio maana kwenda kuandikia wananchi bao la kuongoza katika space ambayo wachezaji wa KMC hawakujua kipi cha kufanya. Ndio hapo hapo Dickson Job anakwenda kujaza mpira kwenye kamba. Wilbol Maseke amesimama, wachezaji wamesimama.
Pacome wakimwita profesa baadhi ya mashabiki wake. Pasi maridadi kabisa kwa Kibabage, aitumbukiza ndani kule, wanaomba penalti, mwamuzi asema chezeni mpira. Aziz Ki! Master Ki Aziz Ki, inaonekana huu msimu amepania kufanya jambo, anashangilia huku sura ikionyesha kama anataka kulia hivi. Master Ki Aziz Ki anawanyanyua wananchi kwa mara ya pili. Hali ya wilaya ya Kinondoni sio shwari mpaka sasa, wanaelemewa na Ilala. Wananchi wanaianza ligi rasmi kutetea taji lao. Pasi maridadi sana ile ya Zouzoua.
Utasifu Nickson Kibabage, vipas ya viwango. Mwamuzi bado akawapa faida wananchi kutengeneza shambulizi. Nikwambia Paskari, Azizi amekuwa mzuri sana kukaa kwenye maeneo ya kusubiri mipira ya pili. Anakutana na second ball, ana press mpira kwenye kamba za KMC na kumwacha Wilbol Maseke akigaragara katika eneo ambalo mlinda mlango ilikuwa ngumu kuona mpira ukitoka. Stephane Aziz Ki anamtikisa mwanadada na kumwambia sisi ndo wananchi, sisi ndo Yanga. Yanga wanapata bao la pili kupitia Master Key, inafungua kila safu ya ulinzi hivi sasa na kufanya vizuri sana msimu huu Stefan.
Zouzoua Faridi cheza tena na Zouzoua, anaweka tena kwa Stephane Aziz Ki, anawekwa chini. Moja kati ambavyo watu watakuwa na enjoy leo ni pasi za Pacome,
Naam, Master Key atafanya nini?
anairusha ndani kule, Jumalisia bado anababatiza konkoni, cheza na udaka golikipa. Yanga wakiomba iwe goli, mwamuzi anasema hapana.
Mwamuzi msaidizi kila wachezaji wa KMC ambaye mlinda mlango ule mpira ukupita kwa mwamuzi msaidizi.
Mwamuzi msaidizi amerudi, kwa hiyo mpira unaenda kati. Yanga wanapata goli la tatu, na kama ni goli la tatu ina maana litakuwa ni la Konki Master. Ngoja tuone vyema. Ndio
Naam,
mchezaji wamezingira sana pale, ngoja tutaona kwa engo nyingine tena. Na
naam, Wilbol
Wilbol Maseke kautoa ndani, na
alileta ujanja kidogo kwa kutoa mpira ule ambao uliingia ndani na kurejesha nani,
kwa namna ambavyo tumepewa engo ya nyuma na director Simon Katamba, ile ya nyuma ya goli imetuonyesha.
mchezaji ambaye ni zao la Azam FC na yeye ameingia.
Ndio inatumbukiza kubwa ndani kule, kipa yupo. Nne nne, baada ya majaribio mawili kufeli ya Mudathir Yahya Bas amesema mara ya tatu haiwezekani. Wakati tunataka tuangalie hapa nani ametoka na nani ameingia. Mudathir Yahya basi anawapigia simu, mmeliona hilo? Mmeliona au mnasubiri replay? Bila shaka simu wamepokea na wao wamemwambia tumeliona. Mudathir Yahya basi, kipa alisogea mbele akaambiwa mara ya kwanza niliuchopu ukaudaka, jaribu na huu. Huu umeshindikana, umekwenda moja kwa moja kwenye nyavu. Ayubu Injo.
Ni mchezaji ambaye hachoki kujaribu. Mudathir Yahya alimwangalia, yuko wapi Wilbol Maseke, mbona lango liko jeupe? Alinyenyua ule mpira na kuandikia wananchi bao la nne.
Kipimo sahihi safari hii amepima
Mudathir. Huyu bwana huyu. Haya, nafasi ile kwa Pacome bado. Pacome Zouzoua anajaza ndani kule, cheza golikipa anajaza ndani. Pacome Zouzoua hatimaye na yeye anatikisa nyavu. 5. Yanga inakuwa timu ya kwanza kufunga magoli 5 mpaka sasa kwenye NBC Premier League. Goli likifungwa na Pacome Zouzoua baada ya kufanya vitu vingi katikati ya uwanja. Hatimaye ametaka kuonyesha na yeye kwamba hata kufunga pia anaweza. Anauchapu mpira unamshinda Wilbol Maseke. Anashindwa kufanya Maseke. Mpira unakwenda moja kwa moja nyavuni. Aligeuka maridadi sana hapa Max Nzengeli pia.
kwenda kuchora nusu duara, akazunguka Max Nzengeli na kuacha assist kwa Pacome Zouzoua. Zizu aliunyanyua, lakini Wilbol Maseke alitaka kutip au kuweza kwenda nje, aliusukumia kwenye kamba. Yanga wanajilia pweza gizani, hana miba, unaweza kumtafuna uwezavyo. Ndivyo ambavyo wanafanya KMC.
Azam TV, burudani kwa wote.